Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani kupeleka wanajeshi mpakani kuzuia maelfu ya watu wanaotembea kwa mguu kutoka Amerika ya Kusini wakielekea nchini humo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel atoa wito kwa makampuni ya kimataifa kuwekeza zaidi barani Afrika. Na Waswahili wanasema biashara asubuhi. Tunakutana na bwana huyu ambaye anakamilisha matayarisho ya ujenzi wa nyumba yake ya milele.
Nimeona nina uwezo wa kujitengenezea sehemu ya kuhifadhi mwili wangu, nikaona bora nitengeneze. Swala hili ni muhimu sana kwa sababu siwezi kusahaulika na wajukuu zangu mpaka.
Na katika habari za michezo usiku huu, Leicester yaomboleza. Mchezo wa kombe la ligi umepigwa tarehe wakati klabu hiyo ikimkumbuka mwenyekiti wake aliyefariki dunia siku ya Jumamosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wizara ya Ulinzi nchini Marekani itawapeleka wanajeshi zaidi katika mpaka wa Marekani na Mexico ili kuzuia wahamiaji kutoka Amerika ya Kati kuingia Marekani. Watu elfu kadhaa wamekuwa wakielekea kaskazini kwa lengo la kwenda kuomba hifadhi nchini Marekani, lakini Rais Donald Trump amedai kuwa watu hao ni tishio kwa usalama wa taifa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kama wakipewa chaguo la kuachana safari yao kuelekea eneo la kaskazini na badala yake waombe hifadhi nchini Mexico, wahamiaji hawa kutoka Amerika ya Kati bila kufikiria, kwa sauti moja wamejibu hapana. Awali Rais Enrique Pena Nieto alitoa mpango wake uliojulikana kama jifanye kama uko nyumbani. Mpango huu unamaanisha kwamba wahamiaji wanaweza kukaa Mexico mradi tu katika maeneo mawili ya vijijini katika majimbo ya kusini mashariki mwa nchi. Badala yake watu hawa wamechagua kuendelea tu na safari yao. Lakini safari yenyewe ni ya shida kwa wahamiaji wengi, hasa kama Isa Gillard. Amezaliwa na ulemavu ambao humsumbua viungo vyake na mishipa yake pia ni dhaifu. Mwendo wa muda mrefu kila siku na mwamvuli huu uliovunjika ndio anatumia kama gongo lake, hivyo huwa anachoka sana. Anatumainia kwamba madaktari wa nchini Marekani watamsaidia na haamini mpango huu wa Mexico wa kuwapa hifadhi.
Es algo que no va a hacer porque de cada
Sitakubali kufanya hivyo kwa sababu ni waomba hifadhi wawili tu kati ya 10 ndio wanaokubaliwa maombi yao. Wanane waliobaki hurejeshwa nyumbani. Hivyo si kitu cha kweli.
Jimbo la Oaxaca na Chiapas ni majimbo yaliyo ndani kabisa na maskini, na kwa wahamiaji wengi imekuwa ndio sawa na maisha waliokuwa wakiyakimbia nyumbani Amerika ya Kati.
Para poder educar mejor a mis hijas, porque aquí
Nataka kuwasomesha vizuri mabinti zangu, lakini kuishi hapa mshahara ni sawa kama vile Honduras. Tofauti ni ndogo sana. Ndoto yangu ni kufika Marekani. Namwomba rais wa Marekani atusaidie kwa sababu tunatoka Honduras ambako kuna umaskini mkubwa sana.
Hadi sasa wahamiaji wamekuwa wakiishi kama wanavyoweza, kulala kando za barabara na kula chakula wanachopata kutoka kanisani na kufua nguo zao kwa maji machafu ya mtoni. Wote lengo lao ni kufika tu Marekani.
Aquí lo vamos a discutir.
Wakati Marekani inataka kuwapeleka wanajeshi zaidi, baadhi ya watu hawa wanahiari wabaki tu kwenye msafara wao. Tatizo ni kwamba hifadhi ya nchini Mexico ina hatari zake, na pia kuna watu wanaosafirisha watu kwa njia ya magendo. Wakati safari bado ni ndefu hadi wafike, pengine ni afadhali wakae pamoja mpakani kwa muda wote hadi wafike, mradi tu wakiwa pamoja. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya watu kutoka Amerika ya Kati wakielekea nchini Marekani kwa mguu. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muuguzi aliyetuhumiwa kwa mauaji mabaya kabisa nchini Ujerumani aliyeua watu wengi tangu vita kuu ya pili ya dunia amekiri kuua wagonjwa wake 100 wa zamani. Niels Hogel amekiri kosa hilo mwanzoni mwa kesi yake katika mji wa Oldenburg kaskazini mwa Ujerumani. Tayari anatumikia kifungo cha maisha kwa kuwaua watu 6. Mauaji hayo yalifanyika kabla ya mwaka 2005 wakati alipokamatwa.
Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet anaishinikiza Saudi Arabia iwaruhusu wataalamu wa kigeni wasiofungamana na upande wowote kujiunga na upelelezi unaofanywa wa mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Bi Bachelet amewasihi wakuu wa Saudi Arabia kufichua mahali mwili wa Bwana Khashoggi ulipo ili kuwezesha kufanyika uchunguzi muhimu wa kisayansi. China imeondoa kwa kiasi fulani upigaji marufuku wa miaka 25 wa biashara ya mifupa ya chui milia na pembe za faru ambavyo ni sasa vitaruhusiwa kwa ajili ya matumizi ya sayansi, utamaduni na utabibu. Wahifadhi wanyama wanahofu hatua hiyo itahatarisha jitihada za kimataifa za kuwalinda na kuwahifadhi wanyamapori walio katika hatari ya kutoweka. Naam, kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametaka makampuni ya kimataifa kuwekeza zaidi barani Afrika, akisema bara hilo lina hazina kubwa. Amesema hayo mjini Berlin wakati wa ufunguzi wa mkutano wa uwekezaji uliohudhuriwa na wakuu kadhaa wa nchi za Afrika. Bi Merkel, namuona hapo, amesema kuna umuhimu wa kuwa na biashara na ushirikiano sawa na Afrika. Matamshi yake haya yanakuja huku Ujerumani ikitafuta kupunguza wimbi la wahamiaji kutoka Afrika, ikiwa ni moja ya mambo yaliyochangia kushusha umaarufu wake wa kisiasa. Hata hivyo, ametangaza kutoendelea tena na siasa. Zawadi Machibya ameandaa taarifa hii.
Huenda ameshangaza wengi alipotangaza kuachia ukansela wa Ujerumani ifikapo mwaka 2021. Bila shaka pia ameibua kinyang'anyiro kikali kisiasa kitakachofuatiliwa kwa karibu ndani na nje ya Ujerumani. Jumatatu, Merkel alisema hatagombea tena kuongoza chama cha Christian Democratic Union cha mrengo wa kulia katika uchaguzi wa Disemba mwaka huu, lakini akasema ataendelea kuwa kansela wa Ujerumani mpaka atakapomaliza muhula wake wa nne. Muda huo wa Merkel, hata hivyo, ni mrefu sana katika siasa. Wenye nguvu kisiasa ndani ya chama chake cha CDU wanatia shaka ikiwa atafanikiwa kusalia madarakani mpaka mwisho wa muda huo. Akizungumza katika mkutano wa uwekezaji leo, Angela Merkel amesema kuacha kwake siasa hakuharibu ushawishi wake kimataifa. Akaungwa mkono na rais wa Ufaransa.
Ni uamuzi wake, ninauheshimu. Nimevutiwa na urafiki wetu kwa sababu amekuwa kansela kwa miaka 13. Ameongoza chama chake kwa miaka 18 na amekabiliwa na changamoto nyingi, lakini hakuwahi kusahau tunu za Muungano wa Ulaya.
Angela Merkel amekuwa akiungwa mkono na Wajerumani kama nguzo ya mafanikio na utengamano nchini, hasa ulipotokea mdororo mkubwa wa kiuchumi barani Ulaya na misukosuko ya ukosefu wa ajira. Hata hivyo, umaarufu wake ulianza kupungua baada ya kukumbwa na msururu wa changamoto. Mwaka 2015 aliamua kufungua mipaka kwa wahamiaji, akaruhusu zaidi ya wahamiaji milioni 1 kupata hifadhi Ujerumani.
Ninashawishika kuwa hili si tatizo la wahamiaji haramu. Linaweza kutatuliwa tu ikiwa tutashirikiana kukabiliana na chanzo halisi cha tatizo hili.
Si kila mtu alikubaliana naye. Jamii ya Ujerumani ikagawanyika, ikachochea nguvu ya chama cha AfD cha mrengo wa kulia zaidi. Kisha ukazuka mzozo wa ukanda wa Euro, akawa kinara wa sera za kubana matumizi. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, chama chake cha CDU kilishindwa vibaya kuwahi kutokea tangu 1949. Pamoja na yote haya, Merkel ataingia katika historia ya kuwa kiongozi wa muda mrefu zaidi wa CDU na shupavu katika Ujerumani ya leo. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na sasa tuzungumze na mchambuzi wa siasa za Ujerumani Othman Miraj akiwa mjini Bonn. Karibu sana Othman Miraj, na furahi sana kukuona tena baada ya miaka mingi. Tumzungumzie Angela Merkel. Ametangaza kwamba anabwaga manyanga. Ni mtu wa aina gani?
Ni mwanamke kansela wa mwanzo wa kike hapa Ujerumani kwa hakika, na mwanzoni aliwavutia watu wengi sana. Yeye ni malezi yake ni ya Kikristo, babake alikuwa mchungaji wa kanisa la Kiprotestanti na alizaliwa huko Ujerumani Mashariki. Mwanzoni siasa zake ziliwapendeza watu wengi, lakini katika miaka mitatu iliyopita tangu mwaka 1915 umaarufu wake umeanza kupungua, hasa kwa ule uamuzi wake wa kuachia wakimbizi wengi wa kigeni hasa kutoka Syria kuingia Ujerumani, jambo ambalo lilikuwa linabishwa sana ndani ya chama chake tawala cha Christian Democratic na pia chama ndugu cha Christian Social cha huko Bavaria. Kwa hivyo umaarufu wake umezidi kupungua, na hasa mabishano ndani ya chama chake. Wako wale walikuwa wanataka Ujerumani ifungue mipaka yake, wako wale ambao wanasema tuna wageni wa kutosha hapa Ujerumani. Kwa hivyo mabishano yaliendelea na vyama vya mrengo wa kulia hasa AfD Chama cha Alternative kimepata umaarufu mkubwa hasa kwa watu wa kawaida wa Ujerumani, na hivyo umaarufu wa Bi Merkel umezidi kwenda chini.
Naam. Kabisa na bila shaka swala la uhamiaji litaendelea kuwa bado swala mwiba kabisa. Kuondoka kwake kutaathiri kiasi gani labda pengine siasa za Ujerumani na chama chake?
Bila shaka ni tabu kumpata mtu mbadala wa Bibi Merkel kwa sababu alikuwa ana haiba na alikuwa na bashasha miongoni mwa viongozi wengine wa Ulaya. Alikuwa na urafiki mkubwa na Emmanuel Macron wa huku Ufaransa, na Macron maarufu wake huko kwao Ufaransa unazidi kwenda chini. Kwa hivyo bila shaka kuondoka kwa Merkel kutatikisa Umoja wa Ulaya, na hasa hivi sasa mabishano yanaendelea kuhusu kujitoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya hautakuwa kama ulivyo alipokuwa Merkel kansela. Mwenyewe Merkel amesema mwaka 2021 ataacha kuwa kansela, hatagombania tena ukansela, na mwezi Disemba mwaka huu hatakuwa kiongozi wa chama tawala cha Christian Democratic. Kwa hivyo kuna mabadiliko mengi ambayo yanafuata hapo mbele hapo Ulaya na pia hasa hapa Ujerumani.
Othman Miraji, shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Nafurahi sana kukuona tena. Naam, kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wizara ya Ulinzi nchini Marekani itawapeleka wanajeshi zaidi katika mpaka baina ya Marekani na Mexico ili kuzuia wahamiaji kutoka Amerika ya Kati kuingia Marekani na kuomba hifadhi. Rais Trump amedai kuwa watu hao ni tishio kwa usalama wa taifa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametaka makampuni ya kimataifa kuwekeza zaidi barani Afrika, akisema bara hilo lina hazina kubwa. Amesema hayo mjini Berlin wakati wa ufunguzi wa mkutano wa uwekezaji uliohudhuriwa na wakuu kadhaa wa nchi za Afrika. Naam, umewahi kujiuliza utazikwa wapi baada ya kufariki dunia? Dr. Anthony Mwandulami, mkazi wa Njombe nchini Tanzania, amekwishaanza kujijengea kaburi lake tayari. Mwandulami ambaye pia ni mganga wa tiba asilia anasema kaburi hilo ambalo amekuwa akilijenga kwa takriban miaka 8 sasa ni maalum kwake ili kuhifadhi historia yake baada ya kifo chake. Mwandishi wetu David Nkya amemtembelea nyumbani kwake.
Kwa mwonekano wa nje, ujenzi huu unaonekana kuwa sio nyumba ya kawaida, lakini kuna kitu cha zaidi kipo chini ya jengo hili. Jengo hili lenye urefu wa mita 12 kwenda chini litakuwa ni makazi ya kudumu ya Anthony Mwandulami na wake zake baada ya kifo. Ujenzi wa kaburi hili kwa mwaka wa 8 sasa umekuwa ni kutimizwa kwa ndoto yake ya muda mrefu. Kutokana na makubaliano yao, Mwandulami na wake zake watatu watazikwa katika kaburi hili watakapofariki.
Kutokana na shughuli zangu nilizozifanya hapa Tanzania na nilivyosaidia Watanzania, halafu nikapotea tu, na wakati huo huo nimeona nina uwezo wa kujitengenezea sehemu ya kuhifadhi mwili wangu, nikaona bora nitengeneze. Swala hili ni muhimu sana kwa sababu siwezi kusahaulika na wajukuu zangu mpaka watakaozaliwa na familia yangu wataendelea kujua kama huyu ni nani, alifanya nini kwenye familia yetu.
Lakini je, ni kila mmoja ameridhishwa na uwekezaji huu mkubwa?
Kwa sababu ameshatengeneza sehemu nzuri anapolala yeye na sisi wake zake tunalala hapo hapo. Tumelipokea vizuri.
Utamaduni wa kujijengea kaburi kabla hujafa ni kitu kigeni kabisa katika maeneo haya. Lakini swali ambalo hata wewe unaweza kujiuliza ni vipi iwapo atafariki katika kifo ambacho kitasababisha mwili wake usionekane na tayari ameshafanya maandalizi ya gharama kubwa kama haya. Kaburi hili linatarajiwa kukamilika miaka 4 kutoka sasa. Mwandulami anasema ametumia mamilioni ya fedha katika ujenzi huu na anaamini unaendana na gharama hiyo. Lakini katika mkoa ambao watu wengi wanaishi katika maisha ya umasikini, ujenzi wa kaburi hili umeibua mjadala. Majirani wamekuwa na hisia tofauti juu yake.
Kwangu mimi kama jamii jirani, nalichukulia jambo hili kama la kawaida kwake, kwa kuwa toka anaanza shughuli yake ya uganga aliwahi kuwa anaweka mazungumzo kwamba anataka kuweka historia katika maisha yake ambayo kumbukumbu yake isipotee.
Tulitegemea labda viongozi wakubwa kama waasisi kama mzee hayati Nyerere anaweza kufanya hivyo kaburi, kujenga kaburi la kuliona watu ili ukumbusho.
Hitaji jingine la Mwandulami ni kukaushwa kwa mwili wake na kuwekwa kwenye jeneza lenye kioo ili kila mtu amuone. Hili pia limeleta mshangao. Katika utamaduni ambao kujijengea kaburi kabla ya kufa inachukuliwa kama kujitakia mabaya, ujenzi huu wa Mwandulami utaendelea kushangaza watu kwa miaka mingi ijayo. David Nkya, BBC, Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania.
Na nitakuwa na ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo muda si mrefu kutoka sasa. Kanisa ni mahala pa kufanyia ibada na pia sehemu ya kushukuru kiimani kwa majaliwa watu walio nayo. Japo hakuna sheria kali inayosema utakavyokwenda kanisani au utakachokivaa, wengi wanafuata uadilifu na heshima katika mavazi yao na namna wanavyokwenda kanisani. Lakini kanisa moja mjini Turkana, kaskazini mwa Kenya, kwa jina la Full Jerrycan Church linahudumia walevi chakari ambao wengine hata huleta rabsha kanisani. Dayo Yusuf ana taarifa hiyo.
Wito unatolewa nao wanaitikia. Usidhani hapa ni klabuni au kwenye ngoma za kitamaduni. Hawa ni waumini, wanasema wao ni Wakristu. Waumini hawa wako hai kabisa, yaani mtindi kweli kweli. Kila Jumapili wanakusanyika chini ya mti huu kuabudu. Wanajiita Full Combat Jerrycan Church, na kwa ufupi ni kanisa la walevi.
Ushirika huu tulianza miaka karibu 3 sasa imepita.
Mchungaji Peter anasema kwamba aghalabu binadamu hata wapige ngoma ya kikwao hawaishi kuingia katika dhambi. Muhimu ni kutafuta kutubia. Na wakazi wa eneo hili la California, Turkana, kaskazini mwa Kenya, wanakuja wakijaa madoa ya dhambi. Mtaa wao unatambuliwa na kuogopewa kutokana na kuenea anasa na hata uhalifu.
Wakati tulipoanza, area hii ilikuwa inajulikana sana, area ambayo ilikuwa inatambulika sana kwa ajili ya uhalifu, mahali ambapo wakora walikuwa wanaishi, wale sugu, walevi, mahali ugonjwa ilikuwa imestiri sana. So hata ilikuwa ni mahali ambapo makanisa ilikuwa inaogopa sana. Makanisa zikikuja hapa zinafurushwa, watu wanabwagiwa pombe, wanawatukana. So ilifanya wachungaji wengi wakaogopa hata kujanga hapa.
Na mara huingiwa na imani, wengine hata wanajutia makosa yao na kujisalimisha kiroho.
Nimeona hii kanisa imetusaidia, tumebadilika. Kuna wale tumebadilika kiasi, kuna wengine bado, lakini tunakaribisha tena wengine, tukiendelea tutabadilika.
Mchungaji Peter anasema kwamba hatowaacha, huenda akavua angalau mmoja wao kumwokoa. Neno anatembea nalo, na kwa usaidizi wote anaopata anajitahidi kila siku kuwapa waumini wake eneo la kuabudu bila kubaguliwa. Nao hapa wanajihisi nyumbani kabisa. Dayo Yusuf, BBC.
Muda mfupi kutoka sasa tutakuwa na habari za michezo na Beryl Wambani. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke na sasa kwa habari za michezo twende kwake Beryl Wambani. Karibu sana BMW.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda usiku huu ambako timu za Bournemouth na Norwich City zitakutana kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016 katika mechi za raundi ya 4 ya kombe la Carabao. Timu hizi mbili zitashuka uwanjani huku zikiwakosa wachezaji muhimu kutokana na majeraha. Ushindi katika mechi hii ni muhimu sana kwa Bournemouth kwani wanataka kufika robo fainali kwa mara ya tatu katika historia ya timu hiyo, huku Norwich wakiwa wamefika robo fainali mara moja tu katika misimu 22. Mechi hiyo itaanza saa 5 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Mechi nyingine zinazochezwa usiku huu ni kama unavyoona hapo. Mechi ya Leicester City dhidi ya Southampton imeahirishwa kutokana na msiba wa mwenyekiti wa Leicester kwa ajali ya helikopta.
Mpaka sasa kiti hakina mwenyewe katika ligi kuu ya England, kwani baada ya Riyad Mahrez kuifunga timu ya Manchester City bao la ushindi, sasa wamewaondoa Liverpool kileleni mwa jedwali. City na Liverpool wana pointi 26 kila moja, lakini City wanaongoza kwa tofauti ya mabao. Mahrez alisema goli lake lilikuwa la kutoa heshima kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Leicester Vichai aliyekufa katika ajali ya helikopta. Tottenham ambao wamempa mkataba mpya kiungo wa kati Dele Alli hadi mwaka 2024 wanasalia katika nafasi ya 5. Chelsea wanaojiandaa kwa mechi ya kombe la Carabao hapo kesho wako katika nafasi ya 3 wakifuatwa na Arsenal katika nafasi ya 4 kama unavyoona hapo. Na katika upande mwingine mwa jedwali hali ni kama unavyoona hapo. Mechi nyingine katika ligi kuu ya England zitachezwa mwishoni mwa wiki. Tukisalia katika kandanda, kocha wa timu ya vijana ya Real Santiago Solari amemrithi Julen Lopetegui kama kocha wa muda wa timu hiyo hadi pale pengo hilo litajazwa. Lopetegui ameonyeshwa mlango baada ya Real kuzoa alama moja tu katika michezo mitano iliyopita. Real wako katika nafasi ya 9 katika jedwali na alama 6 juu za timu zilizo kwenye mstari wa kushushwa daraja na alama 7 nyuma ya vinara Barcelona. Haya ni matokeo mabaya zaidi ya Real tangu mwaka 2008 na 2009. Lopetegui alifutwa kazi miezi 4 iliyopita kama kocha wa timu ya taifa ya Uhispania baada ya kuchukua mikoba ya Zidane kama meneja wa Real. Tayari kocha wa zamani wa Chelsea Antonio Conte na kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino wanatajwa kupewa kipaumbele kuteuliwa kama kocha wapya wa Real Madrid. Na kumalizia sasa, tuangalie ligi ya mpira wa vikapu NBA nchini Marekani, ambako mchezaji wa Golden State Warriors Klay Thompson ameandikisha rekodi mpya ya three-pointer, yani kutumbukiza mpira ya alama 3. Klay Thompson alitumbukiza mpira wa alama 3 mara 14 katika dakika 26. Katika mechi hiyo aliipatia timu yake alama 52 na kuwawezesha kushinda wapinzani wao Chicago Bulls kwa alama 113 kwa 69. Rekodi ya awali iliwekwa na mchezaji mwenzake wa Golden State Warriors Steph Curry katika msimu huu. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na taarifa ile ya yule mtu kutoka Tanzania ambaye ameamua kujenga kaburi lake mwenyewe. Victor Mselabuye unasema unampongeza sana kwa kujiandalia mapema makao yake mazuri ya kudumu wakati akiwa bado yu hai. Leonard Rutama anasema leo ni leo, leo ni yetu, tusitumie kuitafakari ya kesho, na leo yetu ni kwa uwezo wa Mungu, hivyo tusichezee leo kwa manufaa ya kesho. Na Manase Ndosi, shukran sana, anasema ni jambo zuri japo maeneo ya vijijini utaonekana kama vile umechanganyikiwa. Na mkumbuka na wewe pia kama una maoni yoyote tunaweza kuwasiliana kupitia Facebook, hali kadhalika pia kwenye Twitter. Ukini tweet kumbuka na mimi nako tweet, tunakuwa tunatweetiana. Naam, habari zaidi unazipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili, habari mbalimbali, hali kadhalika habari za michezo, vile vile unaweza kupata matokeo ya michezo. Naam, na hatimaye maelfu ya wananchi wa Mexico wameingia mitaani katika tamasha lijulikanalo kama Siku ya Wafu. Hii ni moja ya utamaduni uliokuwepo tangu kabla ya utawala wa Hispania. Utamaduni huu watu wakiamini wanaweza kurejea wafu kurejea tena duniani. Mwisho wa Dira ya Dunia